DW Habari za Afrika.
Nairobi. Waandamanaji nchini Kenya wameapa kuendelea na maandamano yao kupinga nyongeza mpya za ushuru siku moja tu baada ya polisi kufyatua risasi na kuwaua takriban watu watano na kuwajeruhi mamia wengine walipojaribu kuvamia majengo ya bunge. Wafuasi wa vuguvugu la maandamano yaliyopewa jina la siku saba za hasira wametumia mitandao ya kijamii kuelezea dhamira yao ya kurudi tena barabarani siku ya Alhamisi. Kupitia mtandao wa kijamii wa X wametumia hashtag ya tukutane Alhamisi. Jana jioni, Rais William Ruto alilihutubia taifa na kusema matukio ya vurugu yakiwemo waandamanaji kuvunja ua la bunge na kuingia ndani na kusababisha uharibifu mkubwa ni kitendo cha uhaini. Nairobi. Bunge la Kitaifa la Kenya limeidhinisha kutumwa kwa jeshi la ulinzi la nchi hiyo KDF kama sehemu ya kuwasaidia polisi kuimarisha usalama ili kukabiliana na maandamano ya kupinga nyongeza mpya za ushuru. Kwa mujibu wa gazeti la The Standard nchini humo, uamuzi huo umefikiwa wakati wa kikao kilichofanyika leo asubuhi kabla ya wabunge kuelekea kwa mapumziko ya mwezi mmoja. Kifungu cha 241 cha katiba ya Kenya kinaeleza kuwa jeshi linaweza kutumwa kuwasaidia polisi kuimarisha usalama baada ya kuidhinishwa na bunge la kitaifa. Vikao vingine vya bunge vitafanyika tena Julai 23. The Hague. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC leo itatoa hukumu katika kesi inayomhusu mkuu wa polisi wa zamani anayetuhumiwa kufanya uhalifu wakati wa utawala unaodaiwa kuwa wa kigaidi na utumwa wa kingono katika mji wa Mali wa Timbuktu. Al Hassan Abdul Aziz mwenye umri wa miaka 46 anatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwa ni pamoja na mateso, ubakaji na utumwa wa kingono na kuharibu majengo ya kidini na kihistoria. Waendesha mashtaka wanadai kuwa Al Hassan alisimamia ukataji wa viungo na kuchapwa viboko wakati wanamgambo wa Kiislamu walipotoa udhibiti wa mji wa Timbuktu kwa karibu mwaka mzima kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2012. Wakati wa kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa mwaka 2020, waendesha mashtaka wanasema wananchi wa Timbuktu wameishi kwa hofu, wakitolea mfano kisa cha mtu aliyekatwa mkono baada ya kutuhumiwa kwa wizi. Kinshasa. Mahakama ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaendelea na mchakato wa kesi dhidi ya watu 51 wanaotuhumiwa kushiriki kwenye kile kinachotajwa kuwa jaribio la mapinduzi. Mahakama hiyo imekataa jana Jumanne ombi la kutupilia mbali kesi hiyo lililotolewa na mawakili wa upande wa watuhumiwa. Mawakili hao waliitaka mahakama hiyo ya mjini Kinshasa kutangaza kwamba haina uwezo wa kuwashtaki watuhumiwa hao ambao wote ni raia kuhusiana na jaribio hilo lililoshindwa la mapinduzi lililofanyika Mei 19 katika mji mkuu Kinshasa. Jaribio hilo linadaiwa kuongozwa na Christian Malanga, Mkongomani ambaye alikuwa na uraia wa Marekani japo aliuawa na vikosi vya usalama vya Kongo. Kadhalika, mahakama hiyo ya kijeshi imekataa ombi la kuwaachilia kwa muda watuhumiwa akiwemo Jean Jacques Vondo, mtaalamu wa masuala ya kiusalama wa Kongo mwenye uraia wa Ubelgiji kumradhi, ambaye mwanasheria wake amesema anakabiliwa na matatizo ya kiafya. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.